Akawa tu na mkono moja hivi, sasa anapambana tu naye na mkono ingine moja hii na hii inatoa damu. Sasa na huyu bado ananikatalia. Sasa naye akajaribu bila anawezekana, yani atoe hii kisu atungie huku nyuma, ndiye kanikusa hii masikio. Bila alifanya hivyo, na mimi nikafanya nini? Na huyu akapenya tu kidogo na bibi akatoroka. Amekata mzee na panga, mapanga karibu ine hivi. Bila alimkata hivyo mzee akupiga nduru, ilisha tu hivyo, nikawa tu hivyo.
Yaani mimi nilifika, mkasa ndio ulikuwa unaelekea kuisha, lakini kumbe unapoelekea kuisha ndio ulikuwa kumbe unaanza. Mimi nilifika nikawa mzazi alikuwa ameniandalia Christmas ya asubuhi, hata sikukula chai, sikukunywa. Nikafika jioni, mimi nikachukua ugali yangu na mboga yangu nikaingia jikoni kuunda sapa. Nikiwa jikoni sikukuwa nimeelewa hao walikuwa wamezozana juu ya nini na walikuwa wamezozana kufikia kiwango gani. Lakini kumbe mimi wakati mimi niliingia jikoni, kumbe my brother alikuwa amefuata babangu. Alikatakata babangu kiunyama. Yaani alimuua kifo, yani afadhali hata cha mwizi. Mimi ni huzuni tu. Lakini huyo kwangu yeye si ndugu yangu tena. Hiyo ni kitu naweza dhihirisha hadharani, huyo si ndugu yangu tena.
Kila ambacho naambia watoto, kitako ishi miaka mingi hapa duniani, heshimu baba yako na mama yako. Kama una nguvu nataka kupikana, iko mahali penye watu wanapikana na wanalipwa pesa. Wewe enda huko ujichazo ukue sawa sawa, ukipikana utakuja kulipwa, lakini hapa hakuna malipo ile ambayo atalipwa. Hata yule ambaye amekufa huyo na yule ambaye amepaki huyo hataishi miaka mingi.
Kijana ambaye aliua marehemu ni mtoto wake, na nataka nishauri wanandoa pia na familia kwa ujumla ya kwamba kukitokea jambo lolote ambalo huenda ikawa watu hawajaelewana katika familia, watafute njia ya kutatua mambo yao kupitia aidha kwa sheria ama kanisani ama kwa familia kuliko kuchukua sheria mkononi. Naamini ya kwamba huyo kijana sheria itaendelea kumwandama hata kama atachukua muda gani, sheria itamwandama na kwamba atachukuliwa hatua ambazo zinastahili. Na pia nataka nishauri wananchi wa kijiji cha Nzoia kuanzia Luyehe kule chini kwa taraja ya kwenda Makutano mpaka kijiji hiki cha Nzoia ya kwamba kuna uhalifu mwingi sana ambao unaendelea na unatokana na hali ya kujiingiza katika vileo haramu. Hii sehemu ina vileo haramu vingi sana, mambo na chang'aa, mambo na bangi, madawa ya kulevya, na kwa hivyo tunaenda kupambana na kuhakikisha ya kwamba hizo vitu zote zinaondolewa. Wala ambao wanapitia katika njia hiyo, nimewapatia sasa onyo leo ya kwamba chuma chao kimotoni. Waachane na hayo mambo, watafute njia nyingine ya kusurvive. Najua ya kwamba maisha ya Kenya ni ngumu, lakini hali ya pombe haramu, dawa za kulevya, bangi, hatutayavumilia kuendelea mbele.